Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli wa kafa billahi shahida. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa idha ja'atuhum ayatun qalu lan nu'mina hatta nu'ta mithla ma utiya rusulullah. Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu. Sayusibu alladhina ajramu sagharun 'inda Allahi wa 'adhabun shadidun bima kanu yamkurun. Faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lilislam wa man yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayiqan haraja ka'annama yas'adu fis samaa. Kadhalika yaj'alu Allahu ar-rijsa 'ala alladhina la yu'minun. Wa hadha siratu rabbika mustaqiman qad fassalna al-ayati liqaumin yadhakkarun. Lahum daru salami 'inda rabbihim wa huwa waliyuhum bima kanu ya'malun. Tunaondokea kwenye aya 124 tulipoishia katika darsa iliyopita. Allah amesema awaman kana maitan fa ahyainahu, hivi yule aliyekuwa kafa moyo wake umekufa, alafu tukamhuisha, waja'alna lahu nura, baada ya kumhuisha moyo tukamjalia na nuru anayo, yamshi bihi fi nnasi, anapopita kwenye watu inamwangazia nuru yake. Kama mathaluhu fi dhulumati laisa bikharijin minha, huyu tuliyemuisha moyo tukampa na nuru, utamfananishaje na mtu ambaye yuko kizani hawezi kutoka? Kadhalika zuyina lilkafirina ma kanu ya'malun, hivi ndivyo tulivyowapambia makafiri matendo yao wanayoyafanya. Wanafanya maovu wenyewe wakajiona wamepatia, wako sawa tu. Wakadhalika ja'alna fi kulli qaryatin akabira mujrimiha, hii ndo sunna ya ulimwengu. Allah anasema kama unavyoyaona mambo haya kwako Muhammad, tangu huko zamani ndivyo tulivyojalia kwenye kila nchi. Hao wanaoitwa wakubwa wa nchi ndio wakoseaji wao, ndio waharibifu wao, ndio madhalimu wao. Wanatumia pawa walionayo vibaya. Wakielekezwa kwenye haki wanakuwa wabishi kwa sababu wana nguvu. Liyamkuru fiha, wanakuwa hivyo ili Allah awaachie wafanye vile vitimbi vyao. Huwa huyo huyu mfunge mpaka nitapotaka mwenyewe, huyu mfanye hivi, kwa sababu kasema ukweli, katoa rai yake ambayo haikuridhiwa. Kwa hiyo wanafanya vitimbi katika miji wakubwa. Wama yamkuruna illa bianfusihim, lakini vitimbi wanavyofanya hawamdhuru yoyote ila wanajidhuru wenyewe nafsi zao. Wama yashurun, na hawajui. Tulifikia Na tukasomewa kisa cha kushuka aya hizi. Alikuwa ni Hamza ami yake Mtume na Abu Jahli, wote wakati huo walikuwa hawajasilimu, lakini tukio alilolifanya Abu Jahli la kumpiga Mtume sallallahu alayhi wasallam ndilo lilikuwa sababu ya Hamza kusilimu. Akasema, mimi kuanzia sasa nimesilimu na ninamwamini Muhammad ni mtume wa Mungu. Akakaa upande wake akawa anamuhami mpaka akauawa kikatili kabisa katika vita vya Uhud. Tunaondokea kwenye aya 124 leo. Wa idha jaathum ayatun, hawa watu wakubwa wa miji, watu wenye maamuzi, hata ikawajia miujiza, hata wakaonyeshwa ishara za uwezo wa Allah, qalu, huwa wanasema lan nu'mina hatta nu'ta mithla ma utiya rusulullah, hatuamini habari tunazoambiwa za kuwa kuna Mungu mmoja aabudiwe peke yake, ibada za wazee wetu mbovu. Hatuamini imani ambayo munatuhubiria. Hata nu'ta, mpaka na sisi tupewe. Hatuamini mpaka tupewe nasi mithla ma utiya rusulullah, kama hivyo walivyopewa mitume wa Allah. Kwa nini Allah anatukiuka sisi? Maagizo yake akawape watu wengine, watu walio chini yetu, watu duni. Kama anataka maagizo yake yafanyiwe kazi, atupe sisi wenye mji wetu, wenye madaraka, sisi ndo tuko kwenye safu ya uongozi. Sasa kama maagizo yake, wahai wake aulete kwetu sisi, tutashusha kwa watu. Kibri cha watu iko hivyo. Allahu a'lamu haithu yaj'alu risalatahu, Allah hakurupuki tu akasema basi utume wangu nitaupeleka kwa hawa wenye nguvu. Allahu a'lamu, Allah anajua zaidi, haithu yaj'alu risalatahu, wapi apeleke utume wake utakapotendewa haki. Sayusibu alladhina ajramu, yatawafika hawa wenye kufanya makosa, sagharun inda rabbihim, mambo ya kuwadunisha yanayotoka kwa Mola wao. Wa adhabun shadidun, yani sasa hivi wanajiona wako juu, lakini Allah atawafikishia mambo ya kuwashusha. Kama wanajiona wakubwa wawe wadogo. Wa adhabun shadidun, halafu itawasibu adhabu kali, bima kanu yamkurun, sababu ya vitimbi vyao wanavyovifanya. Faman yuridillahu an yahdiyahu, mtu ambaye Allah hutaka kumuongoa, mtu yeyote ambaye Allah huwa anapenda au anataka amuongoe, yashrah sadrahu lilislami, humkunjulia moyo wake ukakubali Uislamu, akapenda Uislamu, huyu huwa akapendelewa kheri na Mola wake. Waman yurid an yudillahu, na mtu yeyote ambaye Allah huwa anataka kumwacha apotee, akamwacha kwenye upotovu, yaj'al sadrahu dayiqan, moyo wake huufanya finyu, mdogo, nguvu za maamuzi kwake zinakuwa ndogo. Harajan, halafu moyo wake unakuwa ni mzito, unahisi taabu ule kuelekezwa kwenye haki. Kaannama yasaadu fi samai, ukimuita kwenye haki ule uzito anauona kuikubali haki, anakuwa mfano wake ni kama aliyeambiwa apae mbinguni bila ya ngazi wala lifti. As-suudu ni kutoka chini ukapanda juu. Sasa mtu wa kawaida mwambie haya bwana, nenda mbinguni, anaendaje na hana mbawa, hana lifti? Labda awekwe kwenye loncha, aripuliwe kama kombora aende. Sasa ni dhiki anayoiona ukimwita kwenye haki, Mfano wake kama umemwambia aende juu bila ya nyenzo, anakuwa mgumu na mzito kukubali. Huyu anapendelewa shari, kwa sababu mwenyewe ndiyo chaguo lake. Ule kwenye shari ndo anakoenda, na Allah huwa hamlazimishi mtu kurudi. Kadhalika yajalu Allahu rijsa, kama hivi ndivyo Allah anavyowajalia makosa, ala alladhina la yu'minun, kwa watu wasioamini. Yale makosa yanakuwa ndo yamepambiwa kwenye nyoyo zao, wanayapenda, wanaishi kwenye makosa usiku mchana mpaka wanakufa hivyo. Akiikataa imani, mtu anakuwa anaishi kwenye makosa tu. Wa hadha siratu rabbika mustaqima, na hii ndo njia ya Mola wako iliyonyooka. Akileta agizo lake unatakiwa ulikubali na ulifanyie kazi. Qad fassalna alayati liqaumin yadhakkarun, kwa hakika tumezifafanua vizuri aya, hazina ugumu wa kuzifahamu, zinafahamika kwa watu wanaotumia akili zao, watu wenye dhikra. Lahum daru salami inda rabbihim, hawa watu wenye kutumia akili zao vizuri ndio walioandaliwa nyumba ya amani mbele ya Mola wao, pepo. Wa huwa waliyuhum bima kanu ya'malun, na Allah ndiye mtawala wao, ndiye kiongozi wao atakayemiliki usalama na uhakika wa maisha yao ya baadaye, bima kanu ya'malun, kwa sababu ya mazuri waliokuwa duniani wanayafanya. Wa idha ja'atuhum ayatun, inapowajia ishara au muujiza, qalu, wakubwa wa miji huwa wanasema, wanapelekewa ujumbe na unawafika, lakini kwa sababu wana authority na power, maamuzi wanayo wenyewe, wanasema lan nu'min, hatuamini habari ya utume, habari ya wahi, habari ya maisha baada ya kufa, hatuamini hata nu'ta, mpaka tupewe nasi mithla ma utiya rusulullah, kama haya waliopewa mitume wa Allah. Kama Allah anawapa maagizo yake, basi na sisi atupe hayo maagizo yake, tutayafanyia kazi. Tusikie mheshimiwa fulani kateuliwa na yeye analetewa wahai, Jibrili anakuja kwake, anampa amri za Allah, makatazo ya Allah, hapo tutaamini. Lakini haiwi heshima, hatukuthaminiwa kwamba anatoka mtu masikini tu huko from nowhere, mtu ambaye hana hadhi kama yetu, alafu wajitangaze mbele za watu, mimi mtume wa Mungu, nisikilizeni, nifuateni. Wakubwa hawakubali hilo zama zote tangu huko mwanzo katika maisha ya wanadamu. Maana yake, wa idha jaat haulai almushrikina hujjatun qati'atun, hawa washirikina zinapowajia hujja za kukinaisha moyo wa mwenye kuzingatia, wa burhanun sati'a, na wakaonyeshwa dalili za kutosheleza juu ya ukweli wa maagizo yanayokuja kwa kupitia mitume. Yani hata iwe muujiza, ishara za kawaida, makarama katika uwezo wa mtume, vyote hivi vikiwajia ala sidqi Muhammadin, vinavyoonyesha ukweli wa Muhammad kwamba huyu mtume kweli, ishara zote wameonyeshwa, lakini kila ikija ishara inayoonyesha ukweli wa utume wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qalu, washirikina wanasema lan nusaddiqa birisalatihi, hatusadiki sisi utume wake. Anajipa kiki, yani yeye ndo awe mtukufu kuliko sisi. Lan nusaddiqa birisalatihi, Hatuusadiki utume wake, hata nu'ta min almu'jizati, mpaka na sisi tupewe miujiza, mithla ma utiya rusulullah, kama waliopewa mitume mbalimbali wa Allah. Musa kapewa fimbo mkono wake, Saleh kapewa ngamia, na wengine wamepewa hivi hivi hivi. Sasa ili turidhishwe kuwa Muhammad ni mtume, basi Allah atuthamini na sisi, atupe vitu vya kutupaisha kama alivyokuwa anawapa mitume wake. Sasa huyu keshateuliwa mtume, na nyie mpewe utume. Ndio ile bali yuridu kullu mri'in minhum an yu'ta suhufan munasha'a, kila mtu kati yao anataka na yeye apewe hadhi kama hiyo, apewe kitabu kutoka mbinguni kishafunguliwa, aambiwe haya, na wewe basi fanya kazi ya Mola wako, fikisha ujumbe. Qala fil bahri, amesema shekhe aliyeandika tafsiri ya Qur'ani inayoitwa Al-Bahrul Muhit. Kwenye aya hii shekhe kasema hivi: wa innama qalu dhalika ala sabili tahakkumi walistihzai, wamesema maneno haya katika njia ya kuonyesha jeuri na kejeli, yani wanafanya joking wakati wameletewa kitu seriously. Nasema haiwezekani, mtu tunayemjua lofa hayumo katika safu ya uongozi, yeye na wazee wake ndo wapewe heshima hii, wakati wanaostahiki heshima hii wapo mbona? Kama pia walivyosema, laula unzila hadha alquranu ala rajulin min alqaryatayn azim. Qur'ani imenyooka, hakuna anayeweza akaipinga maagizo yake. Lakini kwa nini Qur'ani hii asipewe mheshimiwa mmoja katika waheshimiwa wetu wa miji yetu hii miwili, wakimaanisha Maka na Taif? Kuna watu ambao wanaheshimika, fasaha wa kusema maneno yao kwa watu wengine sharia. Kama Allah ana haja ya kupeleka ujumbe wao ufikishwe kwa watu, hawa sio ndo waliomiliki watu? Hawa si ndo wanaosikilizwa? Hii Qur'ani kwa nini asimpe mmoja katika hawa viongozi wetu? Akaenda akapewa mtu yatima wa Abdul Muttalib. Sijui tuite ubinafsi au choyo, umimi. Kwa hiyo hizi ndo zilikuwa akili zao, kama kwamba maamuzi ya Allah aliyoyafanya sio sahihi, kuchukua jambo hili akaliweka kwa huyu, wakati kwa maoni yao wako waliokuwa wanastahiki zaidi kupewa. Kwa nini lisipelekwe jambo hili kwa mmoja kati ya hawa waheshimiwa wetu wa miji yetu hii miwili? Kwa hiyo wakasema sisi hatuamini habari za utume wake, labda na sisi tupewe mfano wa yale waliopewa mitume. Walau kanu muqinina ghaira muanidina, kama hawa watu wangelikuwa wanayakini na wanachokisema, hawakusudii kufanya inda, lattabau rasulallahi taala, lattabau rusulallahi taala, wangeliwafuata hao mitume wa Allah mtukufu. Lakini anasema hawakuwa na maana kwamba wakipewa wao watafuata, walikuwa wanafanya kejeli, istihzai, dharau, labda nasi tupewe mfano alichopewa. Lakini hata wakipewa hawatokitendea haki, wataenda na mazoea na vile walivyo navyo, hivyo watakavyoviona vigeni na vipya watavizika tu, havitotendewa kazi. Waruya, na imepokewa pia simulizi, anna Aba Jahlin qala, kwamba Abu Jahli firaunu hadhihi al-umma, huyu ndo firauni wa umma wa Muhammad. Musa alikuwa na firauni wake, na firauni wa umma wa Muhammad ni huyu Abu Jahli. Kwa hiyo wanasema wanawachuoni wengine, Anna Aba Jahlin, hakika ya Abu Jahli, zahamna bani Abdi Manafi. Hiyo ni nukuu, watu wamenukuu maneno ya Abu Jahli. Abu Jahli alikuwa anasema zahamna bani Abdi Manafi, sisi tulikuwa tunashindana na Banu Abdi Manafi. Banu Abdi Manafi, hawa watu wa Maka, hawa Makureshi ni nasabu moja, babu yao mmoja, huko chini tena ni matumbo tu, ndio maana wanaitwa hivyo Banu Abdi Manafi, Banu Hashim, Banu Makhzumi, kwamba hawa watoto wa tumbo la fulani, hawa la fulani, hawa la fulani, lakini asili yao ni moja. Sasa huyu Abu Jahli anatokana na Bani Makhzum. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatokana na Banu Hashim, na wengineo wanatokana kwenye hayo matumbo ya Kikureishi, hawa watoto wa fulani, hawa wa fulani, hawa wa fulani, ni ndugu moja pale Maka. Sasa hoja ya Abu Jahli kumkataa Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni hii, amenukuliwa akisema si mara moja wala mbili, zahamna bani Abdi Manafin, tulikuwa tunashindana, tuna compete na Banu Abdi Manafi fi sharafi, katika cheo, wakitoa mheshimiwa na sisi tunatoa mheshimiwa kwenye serikali yetu hii, kwenye uongozi wa jamii yetu hii, wakitoa kigogo tunatoa kigogo. Hata idha sirna kafarasin rehan, mpaka kwenye mambo madogo madogo makubwa tunashindana, wakitoa mtu tunatoa mtu, mpaka kwenye mambo madogo madogo haya tunashindana, hawatupiti, hatuwapi nafasi ya kututawalia wakawa juu, tuwe juu au tuwe sawa sawa. Qalu, wakasema minna nabiyun, hao Banu Abdu Manafi hao walipokuwa wanatajiana hadhi zao za kuendesha nchi, hadhi zao za kijamii, Banu Abdi Manafi wakasema minna nabiyun yuha ilaihi, sisi kwetu tumepata nabii anapewa wahi kutoka mbinguni, nyinyi hamna cheo hicho. Wallahi la narda. Abu Jahli wanasema wameshindana kwa mengi, wanawazidi Banu Abdi Manafi au wako sawa sawa, lakini sasa wana jambo wameshika la kujidai ambalo wao Banu Makhzumi hawawezi kulipata. Mahasimu zao wanaoshindana nao wanasema sisi kwetu tuna nabii yuha ilaihi, anapewa wahi, anapewa maagizo kutoka mbinguni. Abu Jahli ndo anasema wallahi la narda, kwa hili wallahi haturidhii kwamba hawa wawe na cheo hicho. Uchumi na biashara tunaweza tukashindana, kwa sababu mtu huandaliwa awe tajiri, mtu huandaliwa awe kiongozi, mtu huandaliwa awe shujaa, mtu huandaliwa awe hivi. Haya tunashindana na tunawamudu. Lakini sasa wana jambo la unabii, na unabii unatoka mbinguni. Sisi ndo turidhie tuwe chini kwa sababu kwao kuna nabii tumfuate? Hapana, wallahi la narda, hili hatuliridhii. La narda bihi wala nattabi'ahu, haturidhii kuwa yeye ni mtume na katu hatutomfuata, hatutomtii abadan, katu katika maisha yetu hatufanyi hivyo. Sasa anajisemea yeye na wenziwe kwenye kabila yake au kwenye ukoo wake, sisi haturidhii kuwa tuko chini ya Muhammad au chini ya Banu Abdi Manafi, kwa sababu jambo walilonalo hili liko nje ya uwezo wetu, na sisi hatuko tayari kuwatii, tukawa sisi tuko chini, wao wakawa juu yetu. Illa an yatiyana wahyun, labda akitaka Allah turidhike na huyu mja wake atuletee na sisi wahi.
Tuwe sawa tu. Ambia basi na nyie nakuteulieni mtume huyo wenu, nitakuwa nampa na yeye maagizo yangu, ashirikiane na huyo mwenziwe, wafanye kazi pamoja. Likitendeka hilo, labda illa an yaatiana, labda atupe na sisi wahyun, wahi kama yaatihi, kama anavyompa huyu, na kwetu atupe hiyo nafasi. Sasa huyo anayetoa maamuzi wanampelekesha kwa amri zao au anafanya mwenyewe kwa maamuzi yake? Hatumtii huyu, hatumwamini, labda na sisi tupewe kama alichopewa. Fanazalatil aya, ndo maana ikashushwa aya hii. Wa idha jaatuhum ayatun, hata wakifanyiwa muujiza gani, hata wakionyeshwa ishara gani, hawakubali. Qalu, wanasema lan nu'mina, hatuamini, hata nu'ta mithla ma utiya rusulullah, mpaka tupewe nasi mfano wa yale wanayopewa mitume wa Allah. Allah akasema, Allahu a'lamu haithu yaj'alu risalatahu, Allah apelekeshwe na mawazo ya viumbe wake, yeye anajua utume wake ampe nani. Anachagua katika waja wake wa zama husika, akasema mbora wao kwa zama hizi ni huyu, ndo anampa jukumu lake. Hakurupuki tu akabahatisha, bahati nasibu labda nimpe huyo. Anamtafuta the best of them all, ndo akampa jukumu lake hilo. Allahu a'lamu, Allah anajua zaidi, haithu yaj'alu risalatahu, mahala gani kwa mtu gani apeleke utume wake. Ai, maana yake Allahu a'lamu, Allah anajua zaidi, man huwa ahlu lirisala, nani anastahiki kupewa utume, atautendea haki yake. Fayadauha fihi, akishampata anayestahiki, basi utume wake ndo huuweka hapo, humteua au humchagua huyu kuwa ni mtume wake. Waqad wadaaha fi man ikhtarahu, ameupeleka utume wake kwa yule ambaye kamchagua mwenyewe kwamba huyu bora zaidi. Waqad wadaaha, Allah ameuweka huo utume fi man ikhtarahu laha, kwa yule ambaye kamteua kwa nafasi hiyo. Wa huwa Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, kwa zama hizi amemteua Muhammad sallallahu alayhi wasallama, duna akabira Maka, kawaona Maka pana wakubwa wengi wenye vipaji wanaheshimiwa, lakini hakuona kwamba wanastahiki kuwapa jukumu hilo. Kamwamini Muhammad sallallahu alaihi wasallama akampa hilo jukumu. Anajua kwamba Maka kuna wakubwa wanaheshimiwa na wanasikilizwa, ka Abi Jahlin, kama Abu Jahli, walwalida na Walid ibn Mughira na wengineo, lakini hakuwapa. Katafuta wapi patafanyiwa haki kazi yake, ndipo akaipeleka. Sasa kwa jeuri walioionyesha, Allah na yeye katoa maamuzi akasema, sayusibu alladhina ajramu sagharun inda Allah, hawa wakoseaji wenye kufanya makosa yatawasibu mambo ya kuwadogosha. Si wanajiona wakubwa, wanajitukuza, ukubwa wao utaisha hapa hapa katika ardhi hii kabla hawajaondoka. Yatawasibu mambo ya kuwaonyesha kuwa wao hawana maana, hawana thamani. Mambo hayo yatatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa adhabun shadidun, alafu itawafika adhabu kali, bima kanu yamkurun, kwa sababu ya vitimbi vyao na njama wanazofanya kumfanyia huyu mtume wa haki aliyetumwa. Hawakumwacha salama yeye na wafuasi wake. Kwa hiyo njama zao na vitimbi wanavyofanya itakuwa ni sababu ya wao kujitia katika maangamizo. Allah atawadhalilisha hapa hapa duniani. Sayusibu haulai almujrimin, yatawasibu wenye kufanya makosa kama hawa, adhullu walhawan, mambo ya kuwadhalilisha na kuwadunisha. Watajionyesha wao wenyewe, sababu watazitengeneza wenyewe za kuonekana kwamba hawa ni watu duni na dhalili. Wal adhabu shadidu, na watapata adhabu kali yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Allah atawadhalilisha na kuwafedhehi duniani, na siku ya Kiyama atakwenda kuwapa adhabu kali, bisababi istikbarihim wa makrihim almustamir, kwa sababu ya kibri chao na vile vitimbi walivyovipanga kwa muda mrefu kuwafanyia watu wema wa kheri wasiokuwa na makosa yoyote. Kosa lao ni kumwamini Allah, na wao wanawazuia, wanaambia hatutaki mumwamini Allah. Hilo ndo kosa lao. Qala fil bahri, mwanawachuoni aliandika tafsiri ya Al-Bahru al-Muhit kwenye aya hii katafsiri akasema, wa quddima as-sagharu ala al-adhabi, as-sagharu imetangulizwa mbele, adhabu ikafuata baadaye. Sayusibu alladhina ajramu sagharun inda Allah wa adhabun shadidun bima kanu yamkurun. Kwa hiyo sagharun imetajwa mwanzo, imetangulizwa mwanzo, ala aladhabi, kuliko adhabu. Hakusema nitawaadhibu na kuwadunisha, kasema nitawadunisha na adhabu kali. Liannahum, kwa sababu hawa watu tamarradu an ittibai rasul, wamemshupalia mtume wa Mungu kumfuata kwa jeuri tu, sio kwamba hawajamfahamu, jeuri tu. Watakabbaru, halafu wakafanya kibri, talaban lilizza, kwa sababu ya kutafuta madaraka, nguvu ya utawala. Tukimfuata yeye ndo atakuwa bosi wetu, wakati sika tukuta kwenye madaraka hapa, ina maana anafanya mapinduzi baridi, hatuko tayari. Basi wanataka izza walkarama, na wanataka ile heshima ya mamlaka. Kwa hiyo Allah asema kwanza atawadhalilisha hivi ambavyo wanafanya vitimbi ili wabakie juu waheshimiwe, Allah atawanyima hapa hapa duniani. Faqubilu bilhawani, ndo maana akawatangulizia kwanza, nitawadhalilisha hapa hapa duniani. Litaanza mwanzo, si wanataka wawe juu, wawe wanasifiwa, waheshimiwe. Wataanza kudhalilishwa hapa duniani. Wadhulli alhawani, unyonge, watakuwa ni wanyonge, wadhulli na kudhalilika. Awalan, hili ndo litakuwa jambo la mwanzo, ndo maana limetangulizwa kwenye madaraka walionayo. Allah atawadhalilisha hapo hapo kwenye madaraka walionayo kabla hawajaondoka duniani. Thumma biliqabi shadidi, halafu wameandaliwa baada ya kuondoka duniani adhabu kali. Thanian, hili linakuwa ni jambo la pili, watapata punishment, minor punishment duniani, alafu severe punishment akhera. Faman yuridillahu an yahdiyahu, mtu yoyote ambaye Allah huwa anataka amuongoe, yashrah sadrahu lilislami, humkunjulia kifua chake kwenye Uislamu. Huwa anapenda Uislamu, anampenda muumba wake, anapenda kuishi maisha ya ibada, anachukia kufanya mambo ya makosa, anatayarishwa moyo wake uwe unakubaliana na maamuzi ya muumba wake. Huyu ndo anayependelewa kheri, anapenda na yeye ile kheri. Allah hufanya moyo wake uwe hivyo. Faman yuridillahu an yahdiyahu, mtu ambaye Allah anataka amuongoe, yashrah sadrahu, hukunjua moyo wa mtu huyo, lilislami, ukawa una accept Uislamu, unapenda Uislamu, unakubali Uislamu. Huyo ni mtu ambaye kapendelewa kheri na Mola wake. Ai, maana yake man shaa Allahu hidayatahu, mtu yoyote ambaye Allah anataka kumuongoa, qadhafa fi qalbihi nuran, huingiza nuru kwenye moyo wa mtu huyo, fayanfasihu lahu wayansharihu, Moyo wake hupanuka, hukunjuka kwa hiyo nuru. Wadhaka alamatul hidaya, na hiyo ndo alama ya uongofu. Moyo ulionakiza hauna dalili ya kupata uongofu, lakini moyo ulio na nuru una uoni, unazingatia na kutoa maamuzi sahihi kwa sababu ya nuru iliyomo, ni alama ya hidaya ya Allah subhanahu wa ta'ala lilislami, kumwelekeza au kumwongoza mja wake katika Uislamu. Anaishi maisha mazuri ya imani na taa. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas amesema naye kwenye aya hii, maanahu, maneno hayo ya Allah maana yake yuwassi qalbahu litauhidi wal iman, hiyo nuru anayoingiza kwenye moyo wa mtu anayempenda Allah hufanya moyo wake unakubali umoja wa Mwenyezi Mungu na imani. Anakuwa mtu na imani yake kajazwa imani na anamheshimu Mola wake. Wahina suila Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, na pale alipoulizwa Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama an hadhihi alaya, hebu Mtume tupe maana ya hii aya, ndo nini maana yake? Allah mbona anasema man yuridillahu an yahdiyahu, yule mtu ambaye Allah anataka amuongoe. Hebu tufahamishe hapa, ina maana wengine huwa anataka awapotoe? Watu huwa hawajafahamu vizuri. Sasa kaulizwa Mtume na watu, hebu tufahamishe aya hii. Qala, Mtume akasema idha dakhala an-nuru alqalba, idha dakhala an-nuru alqalba, nuru inapoingia kwenye moyo. Na nuru sio kama mwangaza wa tochi ule uoni, manake basira. Moyo unaoangaziwa nuru na maarifa, infasaha wansharaha, moyo huo unakuwa mkunjufu na unapanuka, unakuwa mpana, unakuwa umeshiba maarifa na maamuzi ya busara. Qalu, wakasema waulizaji, fahal lidhalika min amaratin yurafu biha, je, kitendo hicho cha kwamba moyo huu Allah kauangazia hiyo nuru, umekunjuka kidogo, una maarifa, ziko alama sisi tunaweza tukajua kwamba moyo huu sasa hivi moyo wangu umeangaziwa nuru, kuna alama ya mimi mwenye moyo kujua? Qala, Mtume akasema al-inabatu ila daril khulud, alama yake kwamba moyo huu umeangaziwa nuru, na kwa maana hiyo Mola mwenye moyo huu, Mola mwenye kiumbe mwenye moyo huu anampendelea kheri. Alama yake anasema al-inabatu ila daril khulud. Mtu wa aina hiyo huwa anapenda sana kuelekea kwa Allah, anatengeneza mazingira ya kufanikiwa kwenye nyumba ya milele. Dunia kwake inakuwa haina thamani kuliko anavyojiandaa na mafanikio ya akhera yake, ndo darul khulud. Anajua hapa duniani ninapita, siharibu amali zangu, sitengenezi mazingira ya kwenda nikawa nimekasirikiwa na Mola wangu. Akawa na akili hiyo. Hii ndo alama ya kwamba moyo wake umekunjuliwa, katiliwa nuru na anapendelewa kheri. Anajua kupima mambo, msinitafutie shari, nimeridhika na umaskini wangu, kama ni utajiri kwa njia hiyo sitaki. Anaogopa dhambi na anaogopa maafa ya kudumu katika ulimwengu ujao. Hiyo ndo alama yake. Watajafi an dari lghururi, alama nyingine, mtu anakuwa ni mgumu, ni mng'ang'anizi. Huwezi kumshawishi ukamhamasisha afanye mambo ya kujiimarisha kwenye nyumba ya udanganyifu, yani dunia yake. Anapenda kutengeneza mazingira mazuri ya akhera yake na hapendi kudanganywa akadanganyika na ghururi za dunia. Hiyo ndo alama ya moyo ambao umependelewa kheri, umependelewa uongoke. Walistidadi lilmauti qabla nuzulihi, alama ya tatu, mtu unamuona anajiandaa na kufa kabla hayajamfika mauti.
Alistidadu lilmauti, anajiandaa na mauti, kabla nuzulihi, kabla hayajamfika mauti. Kujiandaa na mauti ni kupi? Ni kule kuwa na hima ya kufanya mambo ambayo value yake inasaidia baada ya kufa, kuliko kujituma ukajipa hamnazo kufanya mambo ambayo yakufae hapa, kumbe hivyo ukiyatafuta ya kukufaa hapa ndo yanakuangamiza unakokwenda. Piga nyang'anya, wewe uwe tajiri tu, sawa, ushakuwa tajiri. Baada ya kuupata utajiri kwa njia ya dhulma, unakufa, ule utajiri unauacha hapa. Huko unakokwenda hata senti moja ya utajiri wako huchukui, unakwenda mwenyewe na madhambi yako na namna jinsi ulivyofanya, kesi zinakuandama mwenyewe. Mtu aliyeongozwa hafanyi ujinga kama huo, kuharibu akhera yake kwa kung'ang'ania dunia ya mpito, halafu hiyo dunia anaiacha hapa hapa, na vitu vyote alivyohangaika muda wote anaviacha hapa hapa, anakokwenda hakutayarisha chochote. Kaacha majumba mazuri, kaburi lake bovu, hakutayarisha chochote cha kaburini. Kwa hiyo mtu mwema alama zake ndo hizo, aliyependelewa kheri tatu hizo Mtume kataja. Ya kwanza akasema alinabatu ila daril khulud, mtu anajielekeza, anajiandaa na maisha ya nyumba ya milele, anaandaa akhera yake, kipaumbele chake ni akhera. Hata ya dunia akiyafanya, anayafanya kwa namna ambayo yatamfaulisha na akhera yake pia. La pili, watajafi an daril ghururi, anakuwa mgumu, humdanganyi na kufanya makosa ya hapa kwenye nyumba ya mpito, akastarehe hapa kidogo, alafu akaadhibiwe muda wote usiokuwa na mwisho. Hafanyi kosa hilo mtu aliyependelewa kheri. Na alama ya tatu, walistidadu lilmauti, kila anavyofanya anavyoishi kajiweka tayari, keshajiandaa na mauti, anajua mimi sasa hivi halafu naondoka. Anajiandaa na mauti kabla nuzulihi, kabla hayajamfika. Huyu ndo mtu ambaye kapendelewa kheri, kaongozwa, na alama zake ndo hizo. Waman yurid an yudillahu, na mtu yoyote ambaye Allah anataka ampoteze. Sio kwamba makusudi Allah asema huyu nataka apotee, a tunasema mara nyingi Allah kamuweka binadamu katika uhuru na khiari. Ukiyaendea yale aliyoyakataza, possibility ipo, yanafikika na utayafanya na unarudia na kurudia. Allah hakutumii nguvu kukurudisha. Kwa hiyo yeye ndo kakuachia, si umechagua hilo, haya okay, fanya. We ni mtahiniwa. Kwa hiyo kwenye mtihani mtu haambiwi jawabu. Huyu anapewa nuru ya kuonea lipi lina manufaa ya akhera, na mwenyewe anapenda hivyo, ndo hobi yake, na hawekewi kikwazo chochote anayejituma kutafuta akhera. Na anayejituma kutafuta dunia yake pia hawekewi kikwazo chochote, Allah humwachia. Kwa hiyo ndo aliyetaka apotee, keshamwambia njia hii mbaya, yeye anapita, hamrudishi kwa nguvu. Sasa alama yake na huyu naye aliyetaka Allah apotee, yani maana yake waman yurid shaqawatahu, mtu yeyote Allah ambaye kataka amwache kwenye upotevu wake, wa idlalihi, apotee, awe muovu na apotee, yaj'al sadrahu dayiqan harajan, hujalia moyo wake ukawa ni moyo finyu, haupendi hata kusikia zile habari za kheri, una dhiki upande huo. Harajan, halafu unakuwa ni mzito, haukubali, haupendi na haukubali mambo ya kheri. Yaj'al sadrahu, Allah hujalia moyo wa mtu anayetaka aishi kwenye upotevu, dayiqan, unakuwa ni moyo finyu, umesinyaa, hauwazi mambo mazuri. Shadidu dhiqi, umebana mno, umefinyika mno. La yastami'u li shay'in min alhuda, moyo wa aina hiyo hautaki kusikiliza chochote katika uongofu. Yuko katika jumba lake zuri, kaweka samani za maana nyumbani, akija tu huko nje katoka na furaha zake, akifika TV watu wameweka mawaidha, kwanza anachukia.
Halafu akifika kabla ya kwenda pengine popote, anachukua remote, anaondosha channel ile, anaweka vitu ladhi yuhibbuhu, anavyovipenda, halafu ndo aende zake na safari. Yeye hasikilizi, wameweka wanaotaka kusikiliza, lakini yeye yale mawaidha pale kuona yanamchefua, hapendi hata kusikia hivyo vitu. Kwa hiyo anapata tabu, anasumbuka. Ukimpeleka kwenye kheri, sio fani yake, hapendelei. Wala yukhlisu ilayhi shay'un min al-imani, moyo wa mtu kama huyu hauna hata nafasi ndogo ya kupenya vile vitu vya kiimani, umeziba kila upande. Habari ya imani kwenye moyo huu haitakiwi iingie, mwenyewe ndo alivyojiandaa, hapendi hivyo vitu, na Allah hamlazimishi. Qala Ata, mwanawachuoni anaitwa Ata akasema, laisa lilkhairi fihi manfadh, kwenye moyo finyu kama huu kheri yoyote haina mahala pa kupenyea ikaingia humo ndani. Kheri ya aina yoyote ndani ya moyo kama huu haina mahala pa kupenya ikaingia humo ndani, humo ni shari tu zilizomo. Kaannama yasaadu fi samaa, anapoitwa kwenye kheri, anapoambiwa habari za mawaidha, mfano wake ni kama kwamba kaambiwa apande mbinguni bila ya kupewa nyenzo ya kuendea. Haya, nenda juu, ataendaje? Kwa hiyo nakumwambia muabudu Mola wako mmoja, ataanza anza vipi na hamtambui? Yani kaannama yuhawilu suuda ila samaa, ule uzito anaouona kukubali kheri, kama mtu anayejaribu kupaa kwenda mbinguni au kupaa juu. Wayuzawilu amran ghaira mumkin, mfano wa mtu kama huyu ni kama kwamba kalazimishwa kufanya jambo lisilowezekana, jambo ambalo kwa binadamu hawezi kufanya, ndo yeye kaambiwa afanye. Ndo mfano wenyewe kama hivyo, kwamba bwana, lori letu limezimika pale, halina mafuta, hebu lisukume mpaka sheli. Lori mtu mmoja alisukume mpaka sheli, ni jambo haliwezekani. Kwa hiyo na kumpeleka kwenye kheri, mfano wake kama umemkalifisha jambo ambalo kwa uhakika unajua haliwezekani, anakuwa mzito mgumu kulikubali. Huyu huwa hapendelewi kheri, na ni kwa sababu yeye mwenyewe haipendi hiyo kheri. Kwa hiyo halazimishwi, halazimishwi. Anafanya jambo limekatazwa, lakini mwenyewe ndo analipenda, linafanyika, na kesho anarudia, na kesho kutwa anarudia, baya la dhambi, lakini hichi ndo kitu alichokipenda mwenyewe, ndo hobi yake, huwezi kumtoa. Mwambie swali, acha dhuluma, ndo kama unamlazimisha jambo lisilowezekana, hawezi kuacha. Huyu hajapendelewa kheri, na ni kwa sababu yeye mwenyewe anaichukia, haitaki kheri. Kwa hiyo Allah humwacha kama alivyo. Waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi ghayra sabili almu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Mtu yoyote ambaye nimetuma mtume wangu kaleta maagizo yangu, yeye kamkataa akapingana naye. Kuna watu waliomkubali huyo mtume wanafanya mambo ya kheri, yeye kaenda njia sio wanayokwenda watu wema wa kheri, akawakataa. Basi mtu kama huyu uongofu umeshamfikia, anajua habari ya wema na uovu, anafanya anavyotaka mwenyewe, sio alivyotakiwa. Huyu Allah anasema nuwallihi ma tawalla, huyu mie humwacha aelekee alikopenda mwenyewe, simlazimishi. Kwa ile kitendo cha kumuidhinishia, kumwachia afanye anavyotaka, sio kwamba Allah anaridhika naye. Kesha mwambia ukifanya hivi matokeo yako mabaya. Kwa hiyo anasema namwachia duniani afanye anavyotaka, lakini akishaondoka duniani, wanuslihi jahannam, namtia kwenye moto wa jahannam, wasaat masira, na ni mwisho mbaya sana mtu kufikia kwenye moto wa jahannam. Qala Ibn Jarir, mwana wa chuoni mwingine Ibn Jariri amesema, wa hadha mathalun darabahu Allahu liqalbi hadha alkafir, Huu ni mfano Allah ameupiga wa moyo wa kafiri kama huyo Abu Jahli na wanaofanana naye, fi shiddati dhiqihi, kwa ile shida ya dhiki ya moyo aliyokuwa nayo, an usuli limani ilaihi, imani haina pa kupenya kwenye moyo wa mtu kama huyu, ikaingia ndani akapenda mambo ya kheri mpaka siku anakufa, analinganiwa, anasema we ni uwe vizuri tu, usije ukaniharibia sura yangu njema, hilo panga lako hiyo shingo ikate kwa huku chini, yani kichwa changu kibakie na shingo yake, ule muonekano wangu usije ukauharibu. Mpaka anakufa hajakubali imani hata siku moja. Kwa hiyo amepiga mfano Allah kwamba kuna watu wengine nyoyo zao ngumu zimekufa, haziwezi kuhuika kwa njia moja au nyingine. Mathalu mtinaihi ani suudi ila samai, mfano wa kuto kupata uwezekano wa kuingia imani kwenye moyo wake ni mfano wa mtu ambaye anaambiwa apae juu na hawezi kufanya hivyo. Shida ni ugumu wa ajizihi anhu, na kule kushindwa kupractice jambo gumu kama hilo. Liannahu laysa fi wus'ihi, jambo hilo haliko katika uwezekano wake, ni jambo ambalo haliwezekani kupanda mbinguni. Basi na vile vile kwa mtu mwingine mwenye moyo uliokufa kuamini ni jambo ambalo haliwezekani. Na ndio maana Mtume akaambiwa, innaka la tahdi man ahbabta, kweli Muhammad unawapenda watu wako, jamaa zako, lakini huwezi kumuongoa kila unayempenda. Wengine hawaongoki hawa, hata ukafanyaje, ndio hivi walivyo. Walakin Allah yahdi man yasha, lakini Allah huwa anamuongoa anayemtaka yeye, na anayemtaka Allah ni yule ambaye uwezekano wa kuongoka upo, huyo ndo anayemuongoa. Hawa wengine hawawi. Wallahu ya'lamu bilmuhtadin, Allah anawajua wenye uwezekano wa kuongoka ni wepi, huwapa hidaya wakaongoka. Hawa wengine hawataki hiyo hidaya, hakuna uwezekano wa kuwabadilisha. Kadhalika yajalu Allahu rijsa ala alladhina la yu'minun, hivi ndivyo Allah anavyojalia ugumu, uovu, zile dhambi kwao inakuwa ndo jambo jepesi linalopendeza kuliko kumwita kwenye mambo ya thawabu. Kwa hiyo watu wasio na imani Allah kawajalia nyoyo zao ni ngumu kukubali haki na hiyo imani yenyewe. Mithlu jali sadri lkufari shadidi dhiqi, huu mfano wa kujalia nyoyo za makafiri zimefinyika sana, zina dhiki. Kadhalika basi kama hivyo, yulqi llahu aladhaba, Allah huwa anapeleka adhabu, wal khudhlan, na akaweka udhalilifu, ala alladhina la yu'minuna biayatihi, kwa watu ambao hawaziamini aya zake. Huwafedhehesha na kuwadhalilisha hapa duniani kabla hawajafa, halafu tena wakiondoka hapa wanakokwenda huko ndo wanakuta adhabu yenyewe. Qala Mujahidun, amesema Mujahid, arrijsu, neno rijs, kullu ma la khaira fihi, ni jambo lolote ambalo halina kheri, kama kuambiwa tumia dakika 5 baada ya swala, lete adhkari, lete istighfari 3, tasbihi 33, tahmidi 33, tahlili 30, takbiri 33. Yani dakika 5 hazishi ushamaliza hizo. Lakini inakuwa kwa mtu mwingine ni ngumu. Lakini anatoka hapa baada ya salamu ya imamu moja, yeye keshapiga mbili, keshatoka msikitini, anaenda kufanya mambo mazito hapo nje ya msikiti ya dhambi. Akataka hapo na rafiki yake wamsengenye mtu, watengeneze ploti la kwenda kuiba, wafanye hivi. Katoka kwenye jambo la kheri, lakini ule moyo wenyewe na kheri haukubaliani. Lakini akitoka hapo anatumia moyo wake ule ule kwenda kwenye mambo anayoyakubali ya shari.
Kwa hiyo hayo ya shari ambayo hayana kheri yoyote ndani yake ndio yanaitwa rijsun. Kwa hiyo Allah hujalia hiyo rijs kwenye nyoyo za watu wasio na imani. Yale ya shari ya dhambi ndo wanayapenda na wanatumia muda wao mwingi kufanya mambo kama hayo. Khairi hawapendi hata kidogo. Kwa hiyo kwa mujibu wa Mujahid, arrijsu kullu ma la khaira fihi, rijs ni kila mambo matendo wanayofanya watu ambayo hayana kheri. Waqala Zujaj, na mwanachuoni mwingine Zujaj amesema arrijsu, neno rijs maana yake allanatu, ni laana, mtu kuwa mbali na ridhaa ya Mola wake. Kile kitendo cha kuwa huridhiwi, moyo wako pia haukubaliani na ridhaa ya Allah, hiyo ndo rijs kwa mujibu wa huyo mwanachuoni Az-Zajjaj. Allanatu fi dunya ni mtu kukumbwa na laana hapa duniani, wal adhabu fil akhirah, laana ya duniani matokeo yake inampelekea mtu akaishi kwenye adhabu akhira. Hali hiyo ndo inaitwa rijs kwa mujibu wa Az-Zajjaj. Wa hadha siratu rabbika mustaqiman, aya zimemalizia kwa kusema hivi, wa hadha siratu rabbika mustaqiman, hii ndo njia ya Mola wako iliyonyooka. Iko wapi hapo hiyo njia? Wa hadha, na hii, siratu rabbika mustaqiman, hii ndo njia ya Mola wako iliyonyooka. Kwa mujibu wa siyaki ni kwamba Allah katuumba sawa, katupa matayarisho ya kimaumbile, akatuletea mitume, mitume wamepewa vitabu vya mwongozo, watu wakaachwa huru kukubali au kukataa. Ndo njia ya Allah aliyopanga kuwa ni mtihani kwa viumbe wake. Anawatafuta nani watapasi na nani watafeli, nani watajituma kutafuta future yao nzuri na nani watazembea wajihatarishie future yao. Hiyo ndo njia ya Mola wako. Maisha yote ya wanadamu duniani ni mtihani, matokeo ni nani atapasi, nani atafeli. Wa hadha dinu, dini hii ya Uislamu ambayo wengine wanaipenda wanaijali na wengine wanaichukia na kuikwaza. Hadha dinu, dini hii uliopewa Muhammad, alladhi anta alayhi ya Muhammadun, dini ambayo wewe ndo maisha yako Muhammad. Dini hii huwa tariqul mustaqimu, hii ndo njia iliyonyooka. Atakayeishi tofauti na Uislamu unavyotaka kapotea kwenye njia ya sawasawa. Kwa hiyo wewe ishi kijamaa, ishi kibepari, ishi Kikristo, ishi Kiyahudi, ishi kipagani, zote ni dini, maana ni nyendendo za maisha, the way of life, the way you live ndo dini yako. Hukutaka kuwa katika Uislamu sawa, hakuna nguvu itakulazimisha uje kwenye Uislamu, upende Uislamu, lakini Uislamu ndo njia sahihi ya maisha iliyonyooka. Alladhi la yuwaja fihi, njia hii haina mpindo, imenyooka. Fastamsik bihi, kwa hivyo wewe Muhammad na watakao kukubali, shikamana na dini hii, ishi kwenye dini hii mpaka dakika za mwisho za maisha yako. Qad fassalna alayati liqaumin yadhakkarun, kwa hakika hizi aya zetu tumezifafanua vizuri kwa watu wenye akili, wale watu wana uwezo mzuri wa kufikiri, wenye dhikra, tumewafafanulia vizuri aya zetu. Mtu wa kiwango chochote cha ilmu aliyesoma sana, anaanza sasa, akifafanuliwa Qur'ani anaielewa tu moja kwa moja. Tumezifafanua vizuri aya. Ai, maana yake bayanna wa wadahna alayati walbarahina, tumebainisha, tumefafanua, tumechanganua aya zetu na dalili na hoja. Liqaumin yatadabbaruna biuqulihim, kwa wale watu ambao wanatumia akili zao vizuri kuzingatia. Wanasoma kitu, wanasikia kitu na wao wanakiweka katika mazingatio, alafu wanapata mawaidha, wananufaika nayo. Hawa wanaonufaika na aya zetu, lahum daru salami inda rabbihim, kwa ajili yao ndiyo imewekwa, imeandaliwa nyumba ya amani, pepo. Hawa ndio wataingia peponi. Ukiishi nje ya taratibu za Kiislamu, Hata kama mwenyewe utajiita Muislamu, ukikosea taratibu tu ushaikosa njia ya peponi. Njia ya peponi wanaipata wenyewe waliopatia, wameishi kwa kufuata utaratibu. Lahum daru salami inda rabbihim, hawa ndio ambao kwa ajili yao imewekwa hiyo nyumba ya amani, pepo mbele ya Mola wao. Lihaulai alladhina yu'minuna wa ya'tabirun, pameandaliwa kwa hawa watu ambao wanaamini na zile ishara za aya wanazizingatia. Wayantafiuna bil ayati, na wananufaika na hizo aya baada ya kuzingatia, wanazitia kwenye matendo. Wakiamrishwa wanaamrishika, wanatekeleza amri. Wakikatazwa wanakatazika. Wakiraghibishwa jambo wanaraghibika. Wakionywa jambo wanachukua tahadhari. Hawa wenye akili wanao practice wanachoambiwa, kwa ajili yao ndo pameandaliwa Daru Salam, pepo. Yani maana yake assalamatu minal makarihi, imeitwa Daru Salam. Hiyo nyumba haina maudhi wala karaha za aina yoyote. La tasma'u fiha laghwan wala kidhaba. Ukiambiwa umeingia peponi, hakuna aina yoyote ya maudhi kama hapa duniani. Unaweza kuwa na mjengo wa maana nyumbani kwako, nyumba ikakushinda kuingia kwa maudhi ya mke tu, ukasema bora nikapumzike msikitini. Nyumba yako njema ikakushinda kukaa, kwa sababu kuna mambo ya maudhi, moyo wako umechoka nayo. Lakini huko ukiambiwa umeingia kwenye nyumba ya amani, manake ni amani tu, hamna la shari hata moja. Wa hiya aljanna, na Daru Salam hiyo ni pepo. Fi nuzulillahi wa dhiyafatihi, wanaoingia huko wanakuta matayarisho na mapokezi mazuri ya Allah na dhifa walizoandaliwa. Kuna maisha peponi mazuri, tena ndio maisha endelevu, hayana mwisho. Lakini hapa tulipo ndipo yanapotengenezwa maisha hayo. Sio kwamba tukishaondoka kutakuwa na uteuzi au ofa, na yule kule mpeleke, na yule hebu njoo, na huyu mpeleke. Wewe mwenyewe hapa ulipo sasa hivi ndo unajitengenezea nafasi gani ya kwenda kukaa. Wa huwa waliyuhum, na huyo Allah aliyewaandalia hiyo nyumba ya amani ndiye walii wao. Walii si msimamiaji wa mambo. Hata ukioa unauliza walii wa mwanamke yuko wapi? Ndo mwenye idhini. Kwa hiyo mwenye idhini ya huko kwenye nyumba ya amani, mtawaliaji wa mambo ya huko, wa maisha yako yasiyokuwa na usumbufu ni Allahu subhanahu wa ta'ala. Wa huwa, na yeye Allah, waliyuhum, ndiye atakayekuwa walii wao, msimamiaji wa mambo yao ya milele, bima kanu yaamalun, wanapata hadhi hiyo kwa sababu ya mazuri waliokuwa wanayafanya duniani. Innal muttaqina fi jannatin wa naharin, walioishi duniani maisha ya uchamungu, wakishaondoka hapa wanaenda kuishi maisha ya fahari kwenye mashamba makubwa yenye mito ndani yake. Fi maq'adi sidqin, wanaenda kuishi maisha ya uhakika. Inda malikin muqtadirin, mbele ya uangalizi wa mfalme mwenye cheo kikubwa, mwenye uwezo mkubwa. Yani wewe unaishi kwa mfalme alafu ukakae maisha ya ovyo ovyo. Watakaobahatika kwenda huko, Allah atuwezeshe na sisi, wanaishi maisha ya royal family, kama ni watoto wa nyumba ya mfalme hivi maarufu mkubwa mkubwa. Ni Allah yuko chini, wako chini ya ufalme wa Allah. Huwa taala, yeye Allah mtukufu, hafidhuhum, ndiye atakayekuwa mwenye kuwachunga, kuwalea, kuwahifadhi. Wanasiruhum, na ndiye atakayewanusuru. Wayuayiduhum, na atakuwa ndiye msaidizi wao, anawapa kila fursa, kila mafanikio. Jazaan liamalihim saliha, mafanikio watakayoyapata huko yanakuwa ni matokeo ya amali zao njema walizofanya hapa duniani. Sasa kama duniani huna amali njema unayofanya, usijipe moyo tu, matendo yako yote maudhi maudhi matupu, maamuzi yako hayakubaliani na maagizo ya Qur'ani.
Unaishi duniani watu wote au wengi wanakuchukia, na Mtume ametupa funzo kusema la yusalliyanna ahadukum binnasi wa hum lahu karihun. La yusalliyanna ahadukum binnasi, mmoja wenu nyinyi Waislamu asiwasalishe watu, wa hum lahu karihun, wakati anajua watu wanamchukia. Msikitini hupendwi, jiengue wewe uwe maamuma tu, using'ang'anie mimi lazima niwe imamu, hata kama unasoma vizuri. Ukijisikia watu hawakupendi, basi usijiweke kimbelembele, kaa nafasi yako waliokuweka. Kama ni waheri watu watakupenda tu kwa kheri yako, lakini kama watu wengi wanakuchukia wana sababu. Kwa hiyo ujirekebishe, ndo maana yake. Ukijirekebisha wenyewe wataanza kukukubali, jamaa kachenji siku hizi, nitakusogeza hapa na hapa na hapa. Lakini ukiona mahala watu wamekukomalia, wewe kaa katika nafasi yako, wala usigombane. Jua ndo mtihani wako, ujiulize nimekosea wapi. Ukijirekebisha, Allah ndiye aliyezimiliki nyoyo za viumbe wake. Leo wanakuchukia, kesho itatokea sababu watakupenda hao hao. Qala Ibn Kathiri, Ibn Kathiri amesema alipotafsiri aya hii naye, wa innama wasafa ta'ala aljannata huna bidari salam. Kwenye aya hii Allah ameiita pepo kwa wasifu wa kuwa ni nyumba ya amani au mji wa amani, lisalamatihim fiha, kwa sababu watakaoishi humo wako salama, wako safe. Haitotokezea mkaja mkapigwa ambush, maaskari milangoni wanavunja milango, toka toka toka. Hayo mambo vituko hivyo huko hakuna. Ukishaingia huko, huko mahala salama. Kwa hiyo ameiita janna kuwa ni daru salam, lisalamatihim fima salakuhu min as-sirati almustaqim, kwa sababu ya salama walioandaliwa. Hawa ni watu wako peace, kwa sababu duniani walichagua njia iliyonyooka, wamepita njia sawasawa, basi matokeo yao yatakuwa ni mafanikio moja kwa moja. Almuqtafi athara al-anbiyai wa taraiqihim, watu waliokuwa Waislamu duniani walipita njia, walifata taratibu walizopita mitume, njia zile zile walizopita mitume katika miamala yao, maisha yao, ibada zao, na wao walifata. Ndio hichi tunachoambiwa si ni sunna, fata sunna, mwenendo wa mtume. Mtume kapitaje na we upite. Sasa we ukifata utaratibu waliokuja nao mtume uko salama. Lakini Muislamu unaishi kimagharibi, Muislamu unaishi Kikristo, Muislamu unaishi Kiyahudi, Muislamu unaishi kipagani, salama ukaipate wapi bwana? Hivyo utakavyoishi ndivyo utakavyokuwa determined baadaye, huyu ni nani? Kwa hiyo ukiamua kuwa Muislamu, uwe Muislamu, ujisalimishe totally. Fakama sallamu min afati al-iwijaji, kama walivyosalimika na maafa ya kupindapinda, kufanya fanya makosa, walijaribu kufata utaratibu sahihi wakafanya mambo yenye faida. Kama walivyosalimika na kupotea wakafanya sivyo, ufdhu ila dari salam, matokeo yake wakishaondoka kwenye mitihani hapa, wanapelekwa kwenye nyumba ya amani. Hongereni, mmepatia. Hata malaika wanawaambia salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqba dar, amani ya Allah iwe juu yenu, mmepatia kwenye maisha ya duniani, mlikuwa ni wenye subira sana, mlijitahidi kukimbia makosa na mkajituma sana kufanya mema. Matokeo ya wema wenu na kuacha kwenu makosa, munaingizwa humu. Fa ni'ma uqba dar, ni nyumba bora iliyoje ya mafikio ya waja baada ya mtihani. Kwa leo inshallah tutaishia hapo kwenye aya nambari 127. 128 tutakuja kusoma darsa inayofuata. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Wa idha jaatuhum ayatun, hawa watu inapowajia ishara au wanaposomewa aya yoyote ile, qalu, wanasema lan nu'min, sisi hatuamini, hatuko tayari kuwa chini ya huyu jamaa, yani yeye ndo atuongoze sisi badala ya sisi kumuongoza yeye. Lan nu'mina, hatuamini, hata nu'ta mithla ma utiya rusulullah, mpaka nasi tupewe mfano wa yale waliopewa mitume wa Allah, tuwe na hadhi sawa. Allahu a'lamu haithu yaj'alu risalatahu, lakini Allah anajua utume wake aupeleke wapi, ampe nani. Hawa kawaona, si kwamba hajui kuwa wapo, na si kama Allah hajui vyeo vyao, anajua, lakini kawaona kwa jambo hili hawafai, kamchagua anayefaa kumpa, kampa. Allahu a'lamu, Allah ndiye anayejua zaidi. Haithu yaj'alu risalatahu, mahala gani kwa mtu gani apeleke utume wake. Sayusibu alladhina ajramu, yatawafika wanaofanya makosa. Sagharun inda Allah, mambo ya kuwadunisha yatapangwa kutoka kwa Allah, yatawafika mambo ya kuwadunisha hapa hapa duniani. Wa adhabun shadidun bima kanu ya'malun, bima kanu yamkurun, na baada ya kuondoka duniani watapata adhabu kali kwa sababu ya vitimbi walivyofanya. Faman yuridillahu an yahdiyahu, yoyote ambaye Allah anataka kumpa hidaya, kumwongoza, yashrah sadrahu, humkunjulia moyo wake lilislami, ukawa uko tayari kupokea Uislamu, unapenda Uislamu. Waman yurid an yudillahu, na mtu yoyote ambaye Allah anataka kumwacha apotee, yaj'al sadrahu, hujalia moyo wake dayiqan haraja, ukawa ni moyo finyu na una uzito, unakuwa na uzito moyo wake. Kaannama yasaadu fi samaa, kama kaambiwa apande mbinguni bila ya kupewa nyenzo ya kupandia. Kadhalika yaj'alu Allahu rijsa, kama hivi ndivyo Allah anavyojalia mapenzi ya kupenda yale maovu. Tunaambia rijsu ni mambo ambayo hayana kheri, na mtu anaishi duniani umri wake wote kwa kufanya mambo yasiyo na kheri. Kwa hiyo Allah humjalia mtu akapenda yale yasiyo na kheri, yeye ndo hobi yake. Hujalia jambo hilo Allah ala alladhina la yu'minun, kwa watu ambao imani yao kwenye dini sio nzuri, huwapambia hayo maovu ndo ikawa hobi yao. Wa hadha siratu rabbika mustaqiman, Uislamu ndiyo njia iliyonyooka ya Mola wako. Ukitaka kufika kwake salama, uwe Muislamu mtendaji, sio Muislamu jina. Qad fassalna alayati liqaumin yadhakkarun, aya zetu tumezifafanua uzuri kwa watu wenye akili zilizo salama, wanaofikiri na wakapata natija ya kufikiri kwao. Allah atujalie na sisi tuwe na uwezo huo. Hawa wanaofikiri vizuri, lahum daru salami inda rabbihim, ndio walioandaliwa pepo, nyumba ya amani mbele ya Mola wao. Wa huwa waliyuhum, na Allah mwenyewe ndo atakuwa mtawala wao atakayesimamia mambo yao. Bima kanu yaamalun, kwa yale mazuri ambayo duniani walifanya. Wallahu a'lamu wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana jammilna bil afiyati was salama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama Wa a'idhna min mujibati nadama innaka samiu du'a. Rabbana ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat al-ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.